Mungu akikupa kipawa, jua kuwa umepewa tunu kubwa kwenye maisha yako. Sio vema kukidharau kipaji ulichopewa, bali unatakiwa ukithamini ili kikuletee matokeo chanya kwenye maisha yako. Usiogope kuanzisha unachokiamini eti kwa sababu watu hawakipendi. Kumbuka, haupo ili watu wakupende, bali upo ili kutekeleza kusudio lako na adhima ya maisha yako. Usipoteze muda sehemu ambayo muda una thamani zaidi ya dhahabu. Kila unachokifanya, jitahidi ukifanye ndani ya muda wake, kwa sababu kufanya vitu nje ya muda kuna haribu umakini wa vitu uvifanyavyo. Mwanafunzi aliyetakiwa kuingia chumba cha mtihani saa 1 na akaingia saa 3 hawezi kuwa sawa na aliyeingia saa 1. Kiumakini, aliyeingia saa 3 atafanya haraka haraka mtihani ili amalize, wakati aliyeingia saa 1 atahakikisha majibu yake ili akaukusanye mtihani. Hapa ndipo inakuja thamani ya kufanya vitu ndani ya muda. Kila kitu kina maana kama ukikipa thamani. Wakati wewe ukidharau kitu kinachokuja mbele yako, wenzio wanakithamini na kukigeuza fursa. Kumbuka, kila kitu Mungu amekiweka ndani ya njia yake. Ukifuata njia ya unachokitaka, ni rahisi kukifikia kuliko kujaribu kila njia ili ufike unapopataka. Asante.